Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo amezungumza na viongozi mbalimbali wa machinga mkoa wa Dar es Salaam, huku akiainisha vipaumbele vya serikali katika kusaidia kundi la vijana.
Nataka niwaambie kwamba kundi lenu hili serikali inalitambua vyema katika mipango yote tunayopanga ya serikali. Mpango wetu wa miaka 5 uliomalizika, mpango wa pili, na huu wa tatu tunaokwenda nao, hata wa nne tutakaotunga. Mtazamo wetu mkubwa ni kwa kundi la vijana, kwa sababu watu wa Tanzania wanaoitwa Watanzania asilimia 65 kama sio 70 ni vijana. Na vijana hawa lazima wawe na ajira, wafanye kazi, wazalishe, uchumi ukue na maisha na ustawi wa watu uendelee. Sasa kwa serikali peke yetu si kweli kwamba tutaweza kutoa ajira za vijana wote hawa. Lakini mlilolifanya kuweza kujiajiri wenyewe katika biashara mbalimbali, mkaunda umoja wenu, mkajipanga vyema kama nilivyosikia leo kwenye risala hii, itatusaidia sana serikali kulihudumia kundi hili kwa pamoja na kufanya ajira zao ziendelee kuwepo, maslahi yao yaendelee kupatikana, kwa sababu kama alivyosema vizuri mwenyekiti wa Dar es Salaam, inatupunguzia serikali mzigo mkubwa wa ajira. Lakini zuri zaidi ni kwamba mna kanzidata ambayo itatusaidia serikali kuingiza kwenye mfumo na kujua sasa kwamba kundi hili linajiendesha katika mtindo huu, mahitaji yao ni haya na yale, na serikali inapata urahisi wa kuwahudumia. Kwa hiyo niwapongeze sana kwamba mmejiunda vizuri, na sasa serikali inalitambua rasmi kundi hili kwamba ni moja ya makundi maalum katika yale makundi tuliyoweka kwenye wizara maalum tuliyounda ya maendeleo ya jamii, wanawake, nani na makundi maalum. Kwa ni moja kati ya makundi maalum yatakayofanya kazi kwa karibu na serikali. Ndugu zangu, kama mlivyosema wenyewe, lakini niseme jambo moja hapa. Utambuzi wa kundi hili kama nilivyosema ulianza kwenye mpango mkubwa wa miaka 5, ule wa pili ukaingia kwenye mpango wa tatu ambao sasa tunautekeleza. Lakini kwenye mpango wa tatu wakati unaanza, tulikuwa na mwenzetu marehemu Dr. John Pombe Magufuli, naye alianza kulitambua kundi hili kwa kutengeneza vitambulisho maalum.
Ni hayo tu mpendwa mtazamaji, ni mimi Faustin Gim Galafoni.